Hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Leo naenda kuletea moja kati ya chambuzi bora kabisa ambazo pengine hujawahi kukutana nazo kwa siku za hivi karibuni, na nipo na moja kati ya wachambuzi bora kabisa kwenye ukanda huu, naweza kusema ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Niko na Dominic Salamba ambaye ataenda kutupa tathmini tofauti tofauti kuanzia Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza msimu huu mpaka hapa ilipofikia na michuano mingine tofauti tofauti. Kwanza mheshimiwa, habari yako?
Sawa, mambo vipi?
Safi kabisa. Tukienda moja kwa moja kwa mechi za hivi karibuni, performance ya Simba kwa siku za usoni unaionaje, ikiwa jana imetoka kufanya mauaji ya Sharubela, naweza kusema ushindi mnono aliopata umeweza kuwaibua wana Simba na kuanza kutembea kifua mbele. Pengine Simba inapitia kipindi gani kwa nyakati za sasa?
Kwanza kimsingi si kitu cha ajabu kwenye soka kuweza kuona timu inakuwa na upset and down, inapanda, inaweza kushuka. Si mara moja tumeweza kushuhudia. Kuna wakati ligi ya Uingereza Manchester walikuwa kwenye kiwango cha juu, wakaja wakapotea, timu kama Arsenal, timu kama Liverpool, Real Madrid, sasa tunaweza kuona kwa upande wa Barcelona. Ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya soka. Kuna wakati klabu inakuwa inapata mafanikio kwa muda mrefu, kuna kipindi itakuja inaanza kustruggle either kumaintain kile ambacho wanacho au kuweza kupambana kuweza kusogea juu zaidi. Kwa ukiangalia Simba katika misimu minne iliyopita wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa kuanzia wachezaji na management kuhakikisha kwamba timu yao inaweza kusimama, lakini pia kuweza kumaintain standard, kuweza kuchukua ubingwa mara nne mfululizo, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Unazungumzia robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara mbili, kuingia kwenye hatua makundi si kitu kidogo ambacho timu inaweza kukifanya. Ni timu ngapi ambazo zimekuwa zina huo uwezo? Lakini kwa wao walifanikiwa, walifanya vizuri kwa ushirikiano, wakafikia yale malengo. Kwa hiyo kumaintain hiyo kitu sio kitu rahisi. Kwa hiyo inafika hatua klabu kama klabu imeanza kustruggle tena kuweza kumaintain kile ambacho wanacho, lakini obviously tunafahamu kwa upande wa mashabiki wao kila siku wanakuwa wanatamani kuona vitu vizuri. Ni kama mtoto nyumbani, yeye hawezi kujua mazingira yakoje, anataka kuona tu asubuhi anakula, mchana anakula, jioni anakula, pasipo kujua mazingira mzazi yakoje. Kwa hiyo sasa Simba mashabiki wao wamekuwa na shauku ya kuona kwamba kile ambacho walikuwa wamekiona misimu minne iliyopita pengine kinaendelea kuonekana, lakini pia ukiangalia na pressure ambayo wanakuwa wanaipata kutoka kwa watu ambao wameweza kuwaburuza misimu minne mfululizo, leo hiyo unazungumza klabu ya Yanga wakiwa wanafanya vizuri, ingawaje bado hatujafikia mwisho hata raundi ya kwanza, ile pressure inazidi kuwa kubwa. Kwa nafikiri ni kitu cha kawaida, lakini mimi kwa upande wangu nikiangalia klabu ya Simba bado naona ni timu nzuri, sababu ukiangalia katika kikosi chao mpaka sasa hizi mchezaji ambaye amekuwa anakosekana labda ni Miquissone peke yake, wengine wote ni wale wale, na bado wameongeza vijana wengine wapya ambao wana uwezo mzuri, wana nguvu. Unazungumzia kama kina Kanuti, watu kama kina Banda, watu kama kina Sako, watu ambao ni vijana ambao kama watapewa muda, watavumiliwa, wanaweza kuja kufanya makubwa. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la muda kuweza kujipanga na kutengeneza mazingira ya utulivu kwa mashabiki ili timu ipate nafasi ya kutrain na kufanya kile ambacho wengi wanakitarajia. Na hata muda ukiangalia tupo kwenye raundi ya 13 hawajafanya vibaya sana. Wamepoteza mechi, nafikiri mechi mbili, naona kitu ambacho ni cha kawaida kwenye mechi, na hata misimu iliyopita haishawahi kutokea. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba timu inaanza kushinda, lakini pia na mashabiki waelewe kwamba si wakati wote wakati timu ikifanya vizuri wanatakiwa waweze kusupport, lakini pia hata kama matokeo yakiwa sio mazuri bado wanatakiwa support kuhakikisha kwamba wanakwenda kurudisha kile ambacho walikuwa wamezoea kukiona kwa.